Swali lililopo ni imekuwaje Nynaeve yuko hai? Ule usiku baada ya kuchukuliwa na Trolloc mmoja, aliburuzwa hadi chemba moja akiwa bado yuko hai. Akashuhudia yule Trolloc ambaye alikuwa anamburuza akimfuata Trolloc mwingine ambaye alikuwa anaumia kwa maumivu baada ya kujeruhiwa, akimuua kikatili ili kumuondoa kwenye maumivu. Nynaeve anatumia hii nafasi kutoroka na kumkimbia yule Trolloc aliyemuua mwenzake. Usiku mkali sana katikati ya pori na bila ya msaada, Nynaeve anaanza kukimbia na yule Trolloc anatoa sauti za kutisha akimfuata Nynaeve kwa kasi kubwa. Nynaeve anaingia kwenye pango moja kisha kujificha kwenye dimbwi la maji. Yule Trolloc akiwa na silaha anafika kwenye lile dimbwi huku akichoma silaha yake kubahatisha kumuua Nynaeve. Kwa kunyata na umakini, Nynaeve anachomoa silaha kutoka kwa yule Trolloc kisha anamshambulia nayo hadi kufanikiwa kumuua. Na hapo ndipo yeye anatoka akiwa amesalimika mzima wa afya. Mambo vipi? Karibu tena Telebongo, hii ikiwa ni sehemu ya tatu ya series hii nzuri ya The Wheel of Time. Tunarudi wakati Nynaeve akiwa amemweka Lan chini ya ulinzi. Anamuuliza wapi walipo rafiki zake, yaani wale vijana wanne. Lan anamweka wazi kuwa hawako nao, ingawa Moiraine alijitahidi sana kuwalinda, kwani The Dark One anawasakama akiwa anataka kuwachukua. Nynaeve anasema kama Moiraine aliwajali, ni kwa nini amewaacha nyuma? Lan anakiri yeye ndio aliyefanya hivyo, kwani Moiraine hajui kinachoendelea kwa kuwa anaumwa sana, hivyo Nynaeve akimponya basi watampeleka walipo rafiki zake. Nynaeve anakataa kisha anajaribu kumshambulia Lan, lakini inashindikana. Lan anamdhibiti na kumzima. Rand akiwa na Mat anawaita sana Egwene na Perrin bila ya mafanikio. Mat anasema ana hakika wenzao wako salama, hivyo watafute namna ya kurudi nyumbani kwao. Rand anakataa na kusema Moiraine alionya kuwa Trollocs watarudi tena kwao iwapo wao wakiwepo huko. Inaonyesha sasa Rand ameamua kumwamini Moiraine kwa sababu ya Egwene na anataka waelekee White Tower ambayo iko upande wa mashariki kule jua linakochomoza, hivyo ni rahisi kwa wao kufika. Msimamo wake ni kurudi nyumbani kwao wakiwa na wenzake, yani Egwene na Perrin. Wanaanza safari kuelekea White Tower. Mat anapigwa na butwaa, hana namna zaidi ya kumfuata Rand. Perrin na Egwene wanatembea katikati ya uwanda wenye baridi kali huku mbwa mwitu wakiwafuata. Wanaanza kupambana kuwasha moto kwa ajili ya kuota na kuwafukuza mbwa mwitu. Wanafanikiwa baada ya Egwene kutumia nguvu zake kisiri, ingawa Perrin amegundua. Perrin anamtania Egwene kuwa afanye maajabu wapate chakula na maji, kwani wana njaa na kiu kali. Wanaota moto wakiwa na wasiwasi juu ya wenzao, yani Mat na Rand, na Egwene ana hakika Rand atakuwa ameamua kurudi nyumbani kwao, hivyo anapendekeza na wao warudi. Perrin anakataa kurudi na ana hakika Rand hajarudi nyumbani kwao kwa kuwa anamjua Rand ataenda popote aendapo Egwene. Mwishowe Perrin anamkumbatia Egwene kumkinga na baridi. Lan anampa Nynaeve maji na kumwomba tena amponye Moiraine. Nynaeve anasema atafanya hivyo iwapo Moiraine akipona atampa majibu anayotaka. Anasema hiyo ni amri na sio ombi kwao. Lan inabidi amfungue ili kuokoa uhai wa Moiraine. Nynaeve anakusanya dawa za mitishamba kwa ajili ya matibabu ya Moiraine. Anasisitiza kuwa hakuna ulazima kwa Lan kumsimamia kwani hatokimbia. Lan anamuuliza aliweza vipi kumfuatilia hadi kumfuata alipo. Nynaeve anasema amemruhusu kumuuliza ila sio lazima kuyajibu. Anaondoka akiwa tayari na dawa zitakazo. Lan bado anachakata hilo jambo kichwani mwake. Nynaeve anampaka dawa Moiraine. Baada ya hapo anamsafisha kidonda. Lan anatazama hali ya Moiraine na kuumizwa sana. Nynaeve anasisitiza wasubiri muda upite ili dawa iweze kufanya kazi. Perrin akiwa amelala anashtushwa na milio mikali ya radi, anaamka na kutoka kitandani na kuanza kumwita mke wake, yaani Laila. Anafika kwenye chumba kimoja, anakuta mbwa mwitu akila tumbo la Laila. Ghafla maiti ya Laila inamgeukia kisha inamwambia najua. Perrin anashtuka, anapogeuka kukimbia anakutana na kile kiumbe kinachowaka macho. Anashtuka kutoka kwenye ndoto. Egwene anamuita mara kwa mara akiogopa. Egwene anamwambia wale mbwa mwitu wako karibu yao. Perrin na Egwene wanaanza kukimbia, lile kundi la mbwa mwitu linawakimbiza. Wanapita katikati ya vichaka wakiwakimbia wale mbwa mwitu. Wanafika sehemu ya wazi, mbwa mwitu wanaacha kuwakimbiza. Egwene analigundua hili. Perrin anamshika Egwene mkono na kuondoka naye akisisitiza inabidi waendelee kusonga mbele. Mat na Rand nao wanaendelea kusonga mbele. Mat amechoka na kupendekeza wapunguze kupita milimani bali wapite kwenye mabonde. Rand anamtania Kuwa ni mvivu, lakini kwa bahati nzuri wanakutana na kijiji kilicho kwenye bonde. Wanafika ndani ya kile kijiji na mwanzoni tu wanakuta maiti ya mtu ambaye anaonekana alipewa adhabu ikiwa imening'inia. Mati anapata wasiwasi kidogo, lakini Randi anaongoza njia kuingia ndani ya kijiji ambacho watu wake wako bizi na shughuli zao za kila siku. Baada ya kukosa kukaribishwa na wenyeji wanaokutana nao, wanafanikiwa kukiona kilabu kisha wanaingia humo. Ndani ya kilabu watu wamechangamka na wana furaha kubwa. Mati na Randi wanakaribishwa vizuri na mhudumu ambaye yuko kaunta, nao wanamfuata. Anawapa pombe lakini Randi anakataa na kusema wana pesa ya chakula tu. Anaulizia iwapo kuna vijana wawili kama wao walifika pale kabla yao. Mhudumu anasema mtu mpya pekee kwa pale ni mwanamuziki. Anawaambia wakae tayari kupokea wimbo mzuri. Mwanamuziki anapita mbele ya watu, wote wanatulia. Anaanza kuimba wimbo wenye hadithi ya kugusa moyo, watu wanasikiliza kwa umakini. Mwanamuziki anamaliza kuimba na kuinuka, watu wakiwa wamezubaa kutokana na kuguswa mioyo. Mhudumu anawatoa kwenye hizo hisia na kuwauliza iwapo wanataka raundi nyingine za pombe. Watu wanashangilia. Mwanamuziki anaendelea kupita akikusanya pesa kutoka kwa watu. Mati na Randi wakiwa wamezubaa, mtu anajigonga katikati yao, anaomba radhi na kuwapita. Yule mtu anaenda kujigonga kwa mwanamuziki pia. Mwanamuziki anawafikia Mati na Randi na kuwaomba chochote kutokana na burudani aliyotoa. Mati anajibu kwa jeuri kukataa kujitolea. Mwanamuziki anakaa na kuambia kama wanamchukulia poa basi waende wao wakaimbe. Mhudumu anafika na kuwakataza wasiingie mtegoni. Mhudumu anasema ameleta oda ya watu watatu, vile nyingine wanakuwa wamemnunulia mwanamuziki kama malipo, lakini mwanamuziki anaamua kujilipia mwenyewe. Randi analipa chakula chake. Mati anapotaka kulipa anagundua kuwa ameibiwa pesa. Mwanamuziki anatoa pochi ya Mati na kuweka wazi kuwa yule mtu aliyejigongesha kwao ndiye aliyemuibia, kisha anawaambia wasimwamini mtu yeyote hapa. Mati anataka kuichukua ile pochi kwa pupa, lakini inashindikana. Mwanamuziki anasema yale ni malipo kwa ajili ya kuimba na kuwapa somo la maisha. Mwanamuziki anaondoka zake. Mati anataka kumfuata, Randi anamtuliza. Mbwa mwitu bado wanabweka na kuwafuata Perrin na Egwene taratibu. Wanakutana na njia zilizopitwa na vyombo vya usafiri, ingawa inaonyesha waliopita hapa walikuwa wakielekea White Tower. Egwene anagundua kuwa wale mbwa mwitu ni kama walikuwa wanawafukuza kwa makusudi ili wafike hapa zilizopita hizi njia. Perrin anasisitiza wawe makini pindi wanawafuatilia hao watu, na anapogeuka kweli hawaoni wale mbwa mwitu. Perrin na Egwene wanaanza kuzifuata zile njia. Mati na Randi wamemaliza kula, lakini hakuna pesa ya kulipia chumba cha wageni. Wanaenda kumwomba mhudumu msaada wa kulala sehemu yoyote kwa ajili ya usiku wa leo na watampa pesa kidogo walionayo. Mhudumu anakataa pesa yao na kuwapeleka wakakate vigogo kwa ajili ya kuni. Mhudumu anawaacha wafanye ile kazi ndio wapewe sehemu ya kulala. Randi anapopendekeza wapokezane kukata vile vipande vya gogo, Mati anagoma na kuanza kulaumu kuwa wako pale kwa sababu ya Randi ambaye ameamua kuamini suala la mmoja wao kuwa Dragon Reborn na kutaka waende White Tower badala ya nyumbani. Anamwambia Randi asifuate anachoamini Egwene, kwani Egwene asingemfuata Randi. Randi anabaki na msimamo, Mati bado anagoma, Randi anamwacha aende zake. Mati anarudi kwa mhudumu na kusema ile kazi anaiweza Randi, hivyo amekuja kwa ajili ya kazi nyingine. Kila kazi anayoambiwa na mhudumu Mati anaikataa hadi mhudumu anapomwambia aseme yeye yuko vizuri katika kazi ipi. Anasema kuuza farasi. Mhudumu anamdhalilisha mbele za watu ambao wanacheka kwa kuwaambia wafanye biashara na muuza farasi asiye na farasi. Mati analazimika kufanya kazi ya kuhudumia watu. Baada ya kuhudumia meza moja, anarudi kufanya mazungumzo na kujuana na mhudumu na kumwambia wapi yeye na Randi wametoka na nia ya kurudi kwao. Yule mhudumu anampa bia na anamtajia ipi ni njia rahisi kwa wao kufika, ingawa kuna gharama kubwa kidogo, hivyo itambidi Mati afanye kazi na kupata tips kama 100 kutoka kwa wateja. Mhudumu pia anasema anatamani angekuwa kwenye nafasi yake ya kurudi kwao, kwani yeye na watu wengine wako hapa tangu akiwa mtoto, huku akiishi maisha ya shida na machafu. Muda umepita, Moiraine bado hajapona na Nynaeve anasema hii sumu ni mpya kwake na ndio maana inaleta ugumu kutoka. Baada ya kutafakari, Lani anasema anatoka na atarudi, na Nynaeve anamzuia na kusema kuwa kwa nini hataki kumlinda ili asikimbie au kumdhuru Moiraine. Lan anasema anamwacha ili amtazamie Moiraine, na Nynaeve anamtishia Lan asimwamini, lakini Lan hajali, anaondoka na farasi. Perrin na Egwene bado anaendelea kufuata ile njia. Kwa kuwa wamechoka na wana dalili za kuwafikia waliopita pale, Perrin anapendekeza atangulie kuangalia usalama na ni wakina nani waliokuwa wanawafuatilia ndio aje kumchukua Egwene. Egwene anagundua kuwa Perrin anamlinda sana kwa sababu anajisikia mwenye makosa kutokana na kifo cha Laila. Hivyo anamwambia sio kosa lake kwa Laila kufa na halazimiki kumlinda, watakwenda pamoja popote pale. Perrin analia akisema ni kosa lake. Egwene anamnyamazisha akisema kuwa sio kosa lake. Wanaendelea kuifuata ile njia, hatua kadhaa mbele, ghafla wanazungukwa na watu wasiowajua. Wanatoa visu vyao kujihami, wakiuliza wale ni wakina nani. Wale watu wanawasogelea huku wakiuliza iwapo wanaujua wimbo. Perrin na Egwene wanakuwa hawaelewi kitu. Kijana mmoja kutoka kwenye kundi la wale watu anawaelekeza namna ya kujibu kuwa hawaujui wimbo. Wanajibu kuwa hawaujui wimbo. Wale watu wanawapokea na kwenda nao kwenye kambi yao kwa ajili ya chakula na kujisafisha. Wanafika kwenye kambi ya hawa watu na kuanza kupakuliwa chakula. Egwene anauliza wale watu ni wakina nani? Wanajibiwa kuwa hii ni jamii ya wasafiri waitwao Tuathani. Watu hawa pia huiba dhahabu na watoto majumbani kwa watu. Baada ya kukaribishwa, Perrin na Egwene wanaanza kula chakula kwa pupa. Kwa mpigo mmoja tu, Rand anaendelea kugawa na kukata vipande vya vigogo. Yule mhudumu anamtazama kwa umakini kabisa. Anashangaa ni kwa nini Mati hayuko pale kumsaidia Rand. Rand anasema Mati hawezi kufanya hivyo hadi ile kazi iishe. Mhudumu anasema vile alivyovikata vinatosha, kisha anamchukua kumpeleka sehemu ya kulala. Rand anashangaa wao kupewa chumba kizuri sana cha kulala wakati walikuwa tayari kulala hata kwenye maturubai. Mhudumu anamuonesha Rand ukarimu, kisha anakubali kufurahi kunywa bia pamoja naye. Lani anakimbia na farasi kisha kusimama sehemu ya mwinuko mkubwa na kutazama bondeni kwa umakini mkubwa. Nynaeve anaendelea kumtazamia Moiraine ambaye anapata nafuu taratibu. Lani anafika na kusema amefanikiwa kupata walichokuwa anakitafuta, kisha anauliza kama Moiraine ataweza kusafiri na farasi. Nynaeve anasema dawa itamsaidia kwa masaa machache, lakini baada ya hapo Moiraine atakuwa kwenye hatihati ya kupoteza maisha. Moiraine sasa anafumbua macho. Usiku umeingia, Mati anaenda kwenye ile maiti inayoning'inia na kutazama kwa umakini. Nyuma yake anafika mwanamuziki na kutoa kisu. Anamuuliza Mati amefuata nini pale. Mati anatoa kisu kujilinda na kumtishia maisha ya mwanamuziki akisema hawezi kuuawa naye ikiwa alipona kuuawa na Trollocs. Mwanamuziki anauliza inawezekana vipi vijana kutoka Two Rivers kukutana na Trollocs. Mati anashangaa amejuaje kuwa wametoka huko. Mwanamuziki anasema hiyo ni kupitia mionekano yao na jeuri yao. Mwanamuziki anasema yuko pale kwa ajili ya kuizika ile maiti na ndio maana alitoa kisu ili akatie kamba. Anamwomba Mati amsaidie kushusha maiti kutoka pale juu. Wanaishusha maiti na mwanamuziki anasema ni ya mtu ambaye anatoka jamii ya watu waitwao Aili. Kijiji hiki kina tabia ya kuwaua hao Aili. Mati anasema kuwa amewahi kusikia kuwa hao Aili huwa ni waovu kama Trollocs. Mwanamuziki anakataa na kusema wakijificha sura zao ndio huwa hatari zaidi, na huyu aliuawa licha ya kuwa sura yake ilikuwa wazi. Hii ni kutokana na uoga wa watu wa kijiji hiki. Mwanamuziki anamuuliza tena Mati kwa nini yuko pale. Mati anaongea ukweli kuwa alikuja kuchukua pesa kutoka mifukoni mwa hii maiti, lengo lake apate pesa ya kumsaidia kurudi kwao. Mwanamuziki anamwonea huruma Mati na kumwachia afanye hivyo. Mati anachukua pesa na vitu vichache kutoka kwenye ile maiti, kisha anaiomba msamaha kwa hilo, kwani imembidi kufanya hivyo ili akaonane na wadogo zake wanaomhitaji nyumbani. Anamwambia yule mwanamuziki kuwa amemaliza. Mwanamuziki anamwambia kuwa amechukua vitu kutoka kwa ile maiti na jambo jema analoweza kulifanya kwa ajili ya ile maiti basi ni kuizika. Mwanamuziki anasogea kando kumwacha Mati aizike ile maiti. Mhudumu na Randi wanaendelea kunywa. Mhudumu anauliza maswali ya kutaka kujua ni kwa nini Randi anamwacha Mati arudi peke yake kwao na yeye anaelekea wapi. Randi anakwepa kutoa taarifa. Mhudumu anamshawishi aseme ili aweze kumsaidia kwa kuwa yeye amesikia mengi na kuyajua mengi ingawa hajayaona. Hayo aliyoyasikia bila ya kuyaona ni pamoja na jiwe la chozi na mambo mengi asili ya kizamani ikiwemo uwepo wa Trollocs. Anadai kuwa hajaviona vile kwa sababu hajajaliwa na The Wheel of Time, yaani gurudumu La muda halijamruhusu kuweza kuviona. Rand anasema hapo kabla yeye alikuwa haamini juu ya gurudumu la muda, yani the wheel of time, bali aliishi kwa kujaribu mambo kadha wa kadha. Kwa sasa yuko njia panda, hajui kipi sahihi na kipi afanye. Mhudumu ambaye muda wote alikuwa anamtazama Rand kwa hisia kali, anamsogelea kwa karibu ili ambusu, lakini Rand anamuepuka. Mhudumu anajisikia vibaya, Rand anamuomba radhi kwa hilo. Mhudumu anasimama na kwenda kufunga mlango na funguo, kisha anamuuliza Rand, je, ni kwa sababu hajasuka nywele kama mwanamke wake na ndio maana amekataa kumbusu? Rand haelewi, anamuuliza yule mhudumu anamaanisha mwanamke gani? Mhudumu anamjibu Egwene. Rand anasimama amepigwa na butwa, amemjua vipi Egwene? Mhudumu anasema anampenda Rand na anamuamrisha mara mbili Rand arudi kitandani. Rand anapokimbilia panga lake, mhudumu anamzidi mbinu na kasi, kisha anamzuia kuchukua, halafu yeye analichukua na kumweka Rand chini ya ulinzi. Rand anauliza nini anafanya mhudumu. Mhudumu anajibu kuwa anamsubiri Mat kwa kuwa anawahitaji wote wawili. Anachungulia nje kama Mat anakuja. Rand anaanza kuugonga mlango ili ufunguke, kwani funguo anayo mhudumu. Mat amemaliza kumzika yule Aili. Mwanamuziki anaisalia ile maiti sala ya mwisho. Anauliza jina la Mat kisha anajitambulisha kuwa yeye anaitwa Tom. Kwa kuwa sasa ni marafiki, Mat anamuomba Tom amrudishie zile pesa zake alizobaki nazo kule kilabuni. Tom anamwaga Mat na kumwambia awe makini asiuawe kama yule Aili. Rand anaendelea kugongagonga ule mlango akiomba msaada. Mhudumu anasema alimleta kwenye kile chumba kwa sababu hakuna mtu anayesikia sauti kutoka mle ndani na ule mlango una chuma kinachofanya wanaume watatu kama Rand kushindwa kuuvunja. Rand anapuuza na kuendelea kugonga mlango kwa nguvu wakati mhudumu akichungulia nje. Mhudumu anamkataza Rand asijisumbue, lakini anashangaa Rand anaubamiza mlango unatikisika na kuonesha dalili za kulegea. Rand anaurukia mlango kwa nguvu, mlango unaanguka. Rand anakimbia, mhudumu anapigwa na butwa. Mbele kidogo Rand anakutana na Mat, anamwambia anamkimbia mhudumu ambaye ameshika panga la Rand. Wote wanaanza kumkimbia mhudumu ambaye anakimbia kwa kasi kubwa. Wanapotafuta upenyo wa kutoroka, mhudumu anawazuia kwa mbele akiwanyooshea panga. Anasema usiku huwa anawaona ndotoni wao watano, yani Rand, Mat, Perrin, Egwene na Nynaeve. Ingawa wa muhimu ni mmoja wao, sababu ndio anaweza kuwa Dragon Reborn. Rand na Mat wanashangaa ni nani yule. Mhudumu anasema mara ya mwisho mtu kumpeleka Dragon Reborn kwa The Dark One ni miaka 3000 iliyopita. Ana furaha kwa sababu safari hii yeye ndo atampeleka Dragon kwa The Dark One. Rand anamshangaa mhudumu kwa kuwa tayari kuwaacha wauawe na The Dark One. Mhudumu anasema wale Aes Sedai ndio watawaua, sio The Dark One. Anasema gurudumu la muda ndio linaleta maisha ya shida na maovu kwa watu, hivyo Dragon anaweza kulivunja gurudumu hilo ili kuondoa haya mabaya yote. Rand anapuuzia na kusema wanaondoka zao. Mhudumu anakasirika na kuambia tayari amemuita mmoja ya Ailes au wale Fed na yuko njiani, kamwe hawawezi kumkimbia. Ghafla mhudumu anarushiwa kisu cha shingo na anaanguka chini kupoteza uhai. Ni Tom amefanya hivyo. Rand anataka kumlaumu, lakini Tom anasema yule alikuwa ni mtumishi mwaminifu wa The Dark One. Anasisitiza waondoke pamoja kwa haraka sana. Rand anakataa kuondoka na Tom. Tom anachukua kisu chake kutoka kwenye maiti ya yule mhudumu na kuanza kuondoka zake. Mat anauliza ni wapi anaelekea. Tom anasema mashariki. Wanaamua kumfuata na Rand anachukua panga lake. Lan na Nynaeve wanaendelea kujikongoja na Moiraine ambaye bado hayuko vizuri kiafya. Nynaeve anahoji ni wapi wanaelekea na kufanya nini, kwani amepita masaa 3 tangu aanze safari. Lan hajibu kitu, anamwamsha Moiraine na kusema wanamuhitaji kwa sasa. Moiraine anaamka. Mbele yao kuna wanawake kadhaa wako juu ya farasi wakiwatazama kutokea juu. Anafika Aes Sedai yule tuliyemwona mwanzo kabisa, jina lake ni Liandrin. Anasalimiana na Moiraine kisha kumwambia kuwa kama amekuja kusaidia basi amechelewa. Moiraine haelewi ni nini kinaongelewa. Liandrin anagundua kuwa Moiraine hajaelewa. Anamwambia Moiraine kuwa wamemkamata mwanaume ambaye anajiita Dragon Reborn. Taratibu farasi inajongea ikiwa imembeba huyu mwanaume ambaye amefungwa ndani ya cage chini ya ulinzi mkali. Wakina Moiraine wameganda kutazama haya mapya. Yule mwanaume anazidi kuwakaribia kisha ananyanyua kichwa kuwatazama. Naam, hadithi ndio kwanza inaanza. Usikose sehemu inayofuata. Pia kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ya Telebongo, kwani kuna video mpya karibia kila siku. Tukutane video inayofuata.